Mtazamaji wa Global TV, habari za saizi, habari za kutwa, lakini jina langu naitwa Mohamed Hamad. Tuko saa hizi tena, tuko katika kipindi hiki ambacho leo kubwa zaidi tunaangazia masuala ya ukatili ambao upo katika mkoa wa Manyara. Kimsingi mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa iliyopo hapa nchini, na mkoa huu ni mkoa wa pili kwa masuala ya ukatili. Na ukatili unayotajwa hapa ni ule ukatili wa vipigo, lakini ukeketaji ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionyesha mkoa huu kama miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa vitendo hivi. Hivi karibuni kulikuwepo na kikao cha UWT mkoa wa Manyara cha CCM ambapo hawa waliweza kufanya kilele hapa wilayani Kiteto, na alikuwepo katibu tawala wa mkoa wa Manyara ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika kilele hicho. Yapo mengi aliyopata kuyazungumza, lakini hapa studio nitakuwa na mgeni wangu hapa na tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na swala la ukatili ambalo linaendelea kujitokeza hapa Kiteto. Habari za saizi?
Habari za saizi ni nzuri, habari za kazi.
Nzuri kabisa. Tupo katika kile ambacho kinaelezwa kwamba ni uwepo wa ukatili ambao unaendelea kujitokeza kila kukicha hapa. Nyinyi watu ambao mnahusika na masuala haya ya sheria kwa maana ya msaada wa kisheria pamoja na elimu ya kisheria. Labda kwanza tuanzie na uko katika shirika gani?
Mimi nafanya kazi na shirika la Kiteto Legal and Humanity Aid Organization, kwa kifupi KILIHA, shirika ambalo linahusika na masuala ya msaada wa kisheria pamoja na elimu ya kisheria kwenye jamii, lakini vile vile linahusika na masuala haya ya GBV, kwa maana masuala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na miongoni mwa mradi ambao tulionao ni pamoja na kufika mashuleni, kwa sababu kule ndo kunakuwa kuna chanzo cha ukatili, na kutembea katika jamii ya watu ambao wako pembezoni, ambao kwa namna moja au nyingine wanaishi katika misingi ya mila na desturi. Sasa wakati mwingine huwa wanaona ni mila, lakini tafsiri yake huwa inakuwa ni ukatili.
Naam. Watu wanaona kwamba hayo maisha ni mila ama swala hilo ni mila, lakini kwa engo ya kisheria ni ukatili. Vipi ukatili hapa Kiteto?
Ukatili kwa kweli bado upo. Tunazungumzia bado upo, na nilifurahi sana juzi nilipokuwa na katika kuwasikiliza kikao cha UWT, katibu tawala alikuwa amekemea sana hili swala, na inaonyesha kabisa kama chama wameona ambao ndio wenye ilani ya uchaguzi ambayo inatekelezwa kwa sasa. Ni vizuri sasa tukaona kwamba wadau mbalimbali sasa wameamua kulivalia njuga ili Manyara sasa tutoke katika ile nafasi tulionayo tunayeambiwa kitaifa kwamba ni ya pili, basi tuweke mkakati wa pamoja, ikiwa ni pamoja na chama kwa mfano kama hivyo wanasiasa, lakini serikali ambao ni watekelezaji wa sheria mbalimbali, lakini ikiwepo na sisi CSO kwa maana hizi Civil Society Organization au asasi za kiraia, tuone kwamba tunapambana na hili swala ili Manyara itoke katika nafasi iliyopo na turudi kule chini.
Hebu twende tuone kauli ya afisa wa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Manyara, Anna Fiso.
Mtoto amepata ujauzito, mama zao wameshiriki kuficha wale watoto na kuwalinda wahalifu. Maana yake ni kwamba wewe umeungana na adui kumuumiza mtoto ambaye ni taifa la kesho. Akina mama, haya si yapo kwenye jamii zetu. Sasa kama yapo, na kuombeni akina mama wenzangu, tuwe mabalozi wazuri, mabalozi ambao ni waaminifu.
Baada ya kupata kile ambacho afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Manyara Anna Fiso kueleza hicho ambacho yeye ameshuhudia, sasa bila shaka umemsikia. Nini kauli yako katika hiki alichoweza kumalizia?
Mimi nafikiri ndio nafasi yake katika swala la accountability. Na unapozungumzia afisa maendeleo ya jamii, ina maana unazungumzia idara ambayo ni cross cutting issues tunaita, kwamba ni idara mtambuka ambayo inashughulikia mambo mengi sana yanayohusiana na jamii. Na katika eneo ambalo tunatakiwa tujikite zaidi ni hili eneo la kutoa elimu.
Watu wanaishi katika misingi ya mila na desturi. Ukiangalia mkoa wa Manyara kwa kiasi kikubwa sana ile jamii ambayo inaambiwa iko pembezoni, ukizungumzia Wahadzabe, jamii ya watu wa Akei, ni watu ambao wanaishi katika maeneo haya. Sasa unapokuwa hawana elimu ya kujua kwamba hili swala tunaloenda nalo kwamba ni ukatili au ni uvunjifu wa sheria, bila elimu ili swala litakuwa ni gumu. Lakini tunategemea sana kwamba tukikaa wadau mbalimbali, tukawa tuna mawazo ya pamoja, tukawa tuna strategic plan ya pamoja, inaweza ikaondoa hili tatizo, na haswa yale masuala yanayozungumza zile program za MTAKUWA na masuala mengine ya MKWA yanaweza yakasaidia kuondoa changamoto ya ukatili katika mkoa wa Manyara.
Lakini yako mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini pia serikali yenyewe imekuwa ni mstari wa mbele kuzungumzia masuala haya ya ukatili na hasa kusimamia sheria kupunguza vitendo hivi ambavyo sasa vimeendelea kujitokeza. Unadhani hizi jitihada hazifiki kiwango ambacho kinatakiwa?
Watu wanajitahidi, lakini ni vizuri sasa hizi mamlaka ni kwamba hili swala liwe ni agenda. Yaani baada ya kusoma yatokanayo, basi agenda inayofuata ya tatu iwe ni swala la ukatili wa kijinsia. Kwa sababu utakapokuwa hamlizungumzi hili swala, kwanza linaweza likasaulika, alafu inaweza ikaonekana kwamba haya ni mazoea tu, kwamba watu wamezoea na ndio maisha yao. Sasa ukizungumzia swala mazoea na kutokuwa na swala la uwajibikaji katika swala zima la kupambana na hii vita, inaweza ukajikuta lile swala tutaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo ili tuweze kuondoka katika ile eneo la kuwa namba 2 kitaifa, tufanye jitihada waliofanya wengine wakafikia kwamba wakatuvusha sisi kutoka kule chini mpaka huku juu. Ina maana kama unavyofahamu katika miaka hata 10 iliyopita kuna mikoa ambayo ilikuwa inaonekana inaongoza katika masuala ya ukatili, vipigo kwa kina mama, masuala ya kutumia vyombo vya moto kuwaweka. Na inasikitisha sana kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukakuta mtu anapigwa chapa kwa kutumia moto ili kuonyesha kwamba huyu ni mke wa tatu. Sasa mazingira kama hayo yanatakiwa lazima watu wazungumze na watu wavunje ukimya.
Watu wazungumze, lakini pia wavunje ukimya. Unachozungumza hakina tofauti sana na alichozungumza katibu tawala wa mkoa wa Manyara, huyu anaitwa Caroline Mthapula. Alisema kwamba UWT pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM wafanye swala hili kama ajenda hasa katika vikao vyao. Hebu tumsikilize, alafu tutarejea hivi punde.
Yatima kudhulumiwa mali zao, mirathi na mauaji, vyote hivi bado ni changamoto kwa mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kazi kubwa sana. Mimi niombe tu, uzuri hapa tuna katibu wa chama mkoa, lakini tuna viongozi wa UWT. Mimi niombe sana ndugu zangu, kwenye vikao vyenu swala hili la ukatili wa wanawake, watoto iwe ajenda. Kila mtakapokuwa mnakaa mzungumze tufanye nini. Lakini niwaombe pia, naona madiwani wapo, jamani, tusione so kule kwenye kata zetu, twendeni tukapige kelele.
Bila shaka umepata kumsikia katibu tawala wa mkoa wa Manyara Caroline Mthapula akizungumzia na kuwataka UWT mkoa wa Manyara waweze kufanya hili swala kama ajenda ili kupunguza madhara yanaendelea kujitokeza ndani ya jamii. Hebu tumeona sasa amezungumza kwamba ni wakati mwafaka wa chama na serikali yenyewe kulifanya hili jambo kuwa ajenda. Kwa nini unasema iwe ajenda?
Ni katika hali ya kukumbushana, na tunapozungumza ajenda ina maana tunazungumzia vikao, tunazungumzia mikutano, na tunapozungumzia mkutano ina maana unashirikisha kada mbalimbali, na kwa sasa nafikiri zaidi ungekuwa wanawashirikisha sana hawa wazee wa mila na desturi, kwa maana malaigwanani, watu wenye sauti katika ile jamii ambayo inaendeleza vile vitendo vya ukatili, na vikao vingi sana wakiwa wanawashirikisha, basi wanaweza wakafunguka na kufahamu kwamba nchi hii ina utawala wa sheria, kwa sababu masuala ya ukatili ni masuala yanayopingwa sana haswa katika hii dunia ya sasa, kwa sababu tunapozungumzia swala la ukatili ina maana ni mtu mmoja wa jinsia fulani anamfanyia mtu kitendo kwa sababu tu ya jinsia fulani. Na huko ukatili wa aina mbalimbali, kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kiuchumi, na Uko ukatili wa aina nyingi sana. Kwa hiyo katika masuala haya ni vizuri tukawashirikisha watu wa rika mbalimbali katika vikao, lakini vile vile kuwalalika katika vikao watu wenye sauti katika zile jamii ambazo kama tulivyosema bado zinaendeleza yale masuala ya mila na desturi mbaya.
Hivi unadhani mila na sheria, mila zina nguvu zaidi kuliko sheria?
Hapana. Ni kwamba tunapozungumzia swala la sheria tunazungumzia masuala ya kikatiba, tunazungumzia sheria ambazo zimeridhiwa na zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunapozungumzia swala la mila, kuna sheria ambazo zinahusiana na mila, kwa mfano zile sheria za ndoa, sheria za mirathi na sheria mbalimbali ambazo zimeainishwa, lakini sio zile sheria ambazo tuseme zile sio zile mila ambazo tunaona kabisa kwamba zinaukandamiza utu wa mtu, alafu tuseme kwamba hizi mila zina nguvu kuliko sheria. Sasa kutakuwa hakuna haja ya kuwa na bunge, na tunapokuwa na bunge, mimi nilikuwa nadhani sana kuna haja sasa hata katika hizi chaguzi sasa ungekuwa wanachagua watu specific, kwa sababu sasa hivi tumepiga hatua zaidi katika masuala haya ya ushiriki katika vyombo vya maamuzi, kwamba wako wawakilishi wa NGO, wako wawakilishi wa vijana, wako wawakilishi wa walemavu katika bunge. Sasa angalau basi hata hii mila nayo ingekuwa ina wawakilishi wao kule, ili waweze kubadilika kifikra pamoja na kimtazamo.
Watu wabadilike kifikra pamoja na kimtazamo. Mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Manyara Justina Rai ni mmoja kati ya walioweza kushiriki katika kilele cha UWT mkoa wa Manyara, na yeye pia amezungumzia swala hili, hasa akisisitiza kwamba ukatili umekuwa na madhara, na akadai kama wananchi ama wanawake watakuwa na uchumi mzuri, swala la ukatili utakuwa ndoto. Hebu tumsikie naye anasema nini katika hili.
Na sisi tuko hapa kuchukua hatua. Sawa mama zangu? Kwa sababu sitaki kuwachelewesha, tumekaa sana. Mama wenzangu, kwanza kukataa ukatili wa jinsia, kwanza tunajiboresha katika mambo makuu matatu, sawa eh? Kwanza tujizatiti kiuchumi, sawa jamani? Pengine manyanyaso mengine tunafanyiwa kwa sababu hali yetu ya kiuchumi sio nzuri. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, sisi ni wafanyabiashara. Kwa yule ambaye mtaji wake hauko vizuri, tunatetewa kila mahali sisi ambayo ni kikundi cha kina mama ambayo tunaonekana ni dhaifu pengine. Ndio maana serikali imetenga 10% ya mapato ya ndani iende kwa kina mama asilimia ngapi? Na vijana asilimia ngapi? Aha, na walemavu asilimia ngapi?
Bila shaka tumemsikia mbunge Justina Rai, huyu ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Manyara akizungumzia hilo, na anaonekana kukerwa kabisa na kitendo hiki cha ukatili. Hebu sasa tuende moja kwa moja kwenye swala hili la namna mambo haya yanavyoweza kuleta madhara zaidi. Wakati mwingine wanasaikolojia wanasema swala la ukatili linasababisha madhara makubwa. Hebu tumsikie pia huyu mwanasaikolojia yeye anazungumziaje kuhusu swala hili la ukatili.
Akina mama tuna nafasi kubwa sana. Sisi kama walezi, sisi kama watu tunaotengeneza mtu wa kesho, tunayemtengeneza mtoto kutoka mdogo mpaka kuwa mtu mzima. Tabia ya mtoto ya miaka 3 ndiyo inayojitokeza katika utu uzima wake. Tunayo nafasi kubwa kama walezi. Naomba tufanye yafuatayo. Kwanza, kumjali sana mtoto kwa upendo. Mtoto unapomtengeneza kwa upendo, kila binadamu ameumbwa kupendwa. Mtoto apendwe, baba apendwe. Ukiweza kufanya hicho, hakuna vurugu katika ndoa yako, na wala ukatili wa kijinsia hautatokea katika familia yako.
Katibu wa UWT wa mkoa wa Manyara Mwasiti Ituja ni miongoni mwa wale walioandaa kilele hiki cha UWT mkoa wa Manyara na kimefanyika hapa Kiteto. Hebu tuone nini walichoweza kukifanya wao katika vita hii dhidi ya mapambano yanayohusiana na masuala haya ya ukatili. Kauli yao ni nini?
Mheshimiwa mgeni rasmi, UWT ni chombo cha kulinda, kukuza na kuendeleza heshima iliyojengwa kwenye msingi wa usawa kwa taifa zima, kuanzia kwa watoto wetu. Juhudi za UWT tangu kuanzishwa kwake imeendelea kuonekana katika nyanja nyingi, hususan kisiasa, kijamii na kiuchumi. Juhudi hizo zimeendelea kudhihirika katika: moja, kuhakikisha tunawahamasisha wanawake kusimamia malezi bora na elimu bora Kwa watoto wote, hususani watoto wa kike.
Bila shaka tumeona namna ambavyo wataalam na watu wa kada mbalimbali walivyoweza kuzungumza hasa siku hii ya UWT, kwa maana ya kilele cha UWT mkoa wa Manyara. Sasa nini kauli ya yenu nyinyi kama shirika, kwa sababu tunaona sheria ipo, watu wapo, lakini pia na hivi vitendo bado vinaendelea kujitokeza. Unadhani ukatili unaweza ukaisha au ukamalizika kwa mkoa wa Manyara?
Mimi nafikiri tungezingatia sana lile swala la strategic plan, kwa maana kuwepo ule au kuendeleza ule mpango mkakati wa kutokomeza ukatili katika mkoa wa Manyara ambao nafikiri ulibuniwa na ile eneo la mkoa. Ni vizuri kukahuishwa ule mpango na kuona kwamba wadau mbalimbali wanashiriki katika kutekeleza ule mpango. Kama tulivyosema, tupo sisi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wapo watu wa kada mbalimbali, watu wa maeneo ya elimu, kwa mfano shule za msingi na sekondari. Kuwe na vikao vya mara kwa mara na tujaribu kuwashirikisha kama ulivyosema watu wa mila na desturi, kwa sababu waelewe kwamba vitendo wanavyoenda navyo hivi sio vitendo vya kiutu, na tuwafanye watu wawe binadamu, kwa sababu ili ukamilike kuwa binadamu lazima ujitawale kifikra pamoja na mazingira yanayokuzunguka.
Naam, tulikuwa tunazungumza na mratibu wa shirika la KILHA hapa Kiteto, shirika ambalo linahusika na masuala ya usaidizi wa kisheria, lakini masuala ya kisheria, na tumepita katika nyanja mbalimbali, na hasa pale tulipoweza kuzungumza pia ama kupata fursa ya kuwasikiliza viongozi wa UWT mkoa wa Manyara, lakini pia tumemsikia katibu tawala wa mkoa wa Manyara naye kuhusiana na hiki ambacho tunakiita ni ukatili kuendelea kujitokeza, naye ameweza kueleza, lakini pia akatoa na wito na maoni yake kuhusiana na namna ya kukabiliana na ukatili huu. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Global TV. Ukatili unaweza kuepukika, lakini mkoa wa Manyara kuwa wa pili haina maana kwamba ni ushindi. Ukatili unapaswa pia kuondolewa katika mkoa huu wa Manyara, ikiwezekana kabisa usiendelee kuwepo, kwa sababu hakuna sababu ya kuendelea kuwepo kwa ukatili na ambao sasa unazidi kuleta madhara.